And welcome back to Safara Gathimiti YouTube channel, na kama huja subscribe manze, subscribe hapo, na tuko na SOG TV na bado tuko na Karuruma TV hapo manze, na tunawaambia mwaka mpya umeanza na bwembwe. So leo tumepatana na Dr. Kasipul mwenyewe. Mambo vipi bro?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema.
Uko vipi?
Mungu anasaidia.
Mwaka mpya anasaidia.
Mungu anasaidia.
So tumekuita hapa kwa sababu tunajua wewe ndio kingpin na kuna jambo tunataka utusaidie kidogo.
Kabisa.
Kuna gospel artist wawili wa Ukambani, mmoja anaitwa Steven Kasolo na mwingine anaitwa Ndeke ya Muthanga. Hawa wasee wamekuwa wakibishana sana pale kwenye gospel, sijui ni views wanataka ama ni nini wanakuwa wakibishania. We kama kingpin unaona ni nini?
Unajua, kwanza umeuliza swali mzuri kwa mtu ambao sio sahihi.
Aha,
Mimi ni Muislamu ndugu yangu.
aha,
Nilitoka huko penye unasema kwa sababu ya ujinga na upuzi ambao wao watoto wote wamekuwa wakifanya.
aha, aha,
So usiniulize vitu za huko, zinabaki kuwa za huko.
aha, aha,
Mimi sasa hivi unaniuliza salamu alaikum na kujibu alaikum salam.
mhm, aha,
Unapata hiyo point? So penye nimetoka siongelei kwa sababu vitu zilinifanya nikatoka huko ni vitu kama hizo.
aha, mhm,
Unajua, mimi nitakwambia kitu moja, kuna top gospel artist in this country.
aha, aha,
Nimempigia simu nikiwa ng'ambo, nikamwambia tuunganishe gospel music and to the next level.
mhm, yeah,
Akaniambia ni sawa.
mhm,
Nikamwambia nilikuwa na artist fulani niko huko majuu. Nikamwambia huyo artist anataka tumuungane tufufue gospel.
mhm, yeah,
Hakuchukua simu yangu, na vile hakuchukua simu yangu nikajua hii ndio tight ni iko huko, nami nikama sasa siongelee kuhusu hizo vitu.
mhm, mhm. So uongelee kuhusu hiyo kitu.
Niulize kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, niulize kuhusu maneno ya dini ya Kiislamu, lakini usiniulize kuhusu huko penye nimetoka, penye kuna wanafiki, kuna watu wa roho ya husda.
Mhm, mhm. Lakini kuna jambo, lakini wacha nikuulize kitu kidogo.
Yeah.
Si ninajua unapenda mambo ya entertainment.
Yes.
Tuliona hivi majuzi wakati Diamond alikuwa na show hapa Kenya, tulionaga Willy Pozee akiwa wametua ugomvi, lakini tuliona wasanii wetu wa Kenya wa comedians walipoenda pale Tanzania walichukuliwa vizuri na tukuona kitu kama ile.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Mhm, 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 mhm,
Ni kwa sababu ni wanafiki. Hao watoto ni watoto wanafiki. Oh, tusupport Willy Paul. Oh, wamefika huko including Eric Omondi. Sina kwanga wa kwanza kusema kwamba hakukuwa na shida kati ya Eric ya Willy Paul na nani?
aha, mhm, mhm.
Na Diamond.
Diamond. Aha,
So ndo nakwambia hawa ni wanafiki wenye roho ya husda.
aha, mhm,
Wao ni watu wanangojanga waende na trend, ikishaisha wanafanya nini?
mhm, mhm,
Wao wakienda wakiperform Tanzania wakilipwa pesa, mbona wako kataa ni ya Tanzania?
mhm,
Mbona wakukataa? Walisema kwamba oh, tutaki wa Tanzania wasikuja hapa hivi.
mhm,
Wao wakiperform wakipewa pesa huko, mbona wakukataa ni ya Tanzania?
mhm, mhm,
Wakivuka boda wakienda kuvuka huko kufanya shughuli, mbona wakufikiria ni Tanzania?
mhm,
Hizi ndio ujinga ndo nakwambia, na upumbavu ya wasanii wa Kenya, wapumbavu wajinga, na ndio nikwambia ni wapumbavu, ni wajinga.
mhm, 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 eh,
Unapata point? Na nikasema sasa kwa hiyo utoto yao ya kijinga na kipumbavu.
mhm, mhm,
So usiniulize kuhusu wajinga na wapumbavu ambao ni wasanii wa wapi?
ah, mhm, mhm, eh, mhm,
Wa Kenya, wanafiki. Unapata point? Wewe ni Eric Omondi.
mhm,
Umesimama juzi ukasema tumekataa bongo, tumekataa bongo, tumekataa bongo.
eh, eh,
Tanzania wanafanyia Willy Paul hivyo.
mhm, eh.
Unaonekana tena huko kesho huko. Sasa wewe unaongea nini eh?
So it means juu tuliona by the way Eric Omondi alikuwa amekashifu sana na tulikuwa tunamwona Sako kwa Bako wakiwa na Willy Pozee sana na mpaka wakaandaa concert yenye inasemekana itakuwa February.
Yes, yes. Yes. Nilicheka.
Eh,
Nilicheka, nilijua hizi ni upepo.
aha,
Unafiki, wanafiki wawili wamekutana.
aha, mhm,
Bro, kitu cha Kasipul anaongeanga watu wajinga tu wanachukulianga ni jokes.
mhm,
Tukisema hatuna time ya kipumbavu na kitoto ya kutolerate ujinga kama hizo.
mhm, mhm.
Mnaona sisi ni wajinga. Juzi mliona wako bongo ama wako bongo?
Wako Bongo, tuliona Bongo.
So walikuwa bongo.
Aha,
Mbona Eric Omondi kusema kwamba unadhani kwamba amefanya makosa, amefanya makosa, unadhani amefanya makosa, alifika huko akakunja mkia.
eh, eh, eh,
Unapata point? So wewe wacha tufanye biashara kama kawaida, talent itoe watu kama kawaida.
mhm,
Kama una talanta, piga gym, kuwa na kifua kubwa na ukuwe na UTI unakojoanga makojo ya povu.
mhm, mhm, mhm.
Kuna kitu kingine?
Hapana shehe, tumefurahia sana mazee kukuwa na sisi kwenye TV yetu.
Yes.
Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa imetupeleka sana, tukasema tukitafuta Kingpin lazima atatuambia hii mambo juu tulikuwa tunaona Wakenya walikuwa wamepiga sana Tanzania na tuliona huko.
Bro, hakuna siku nye Tanzania na Kenya itakuwa ati sio mandugu.
Mm, mhm,
Uganda, Kenya, Tanzania ni mandugu.
mhm,
Wasanii ambao hawana talanta wasiwafanye muanze kuonana. Wasanii wa Bongo wanafanya kazi, wanakesha kwa mastudio, wanafanya kitu kwa umoja.
mhm,
Siku jamaa wanaongea kuhusu, mbona kwangu wamesimama wakiongea kuhusu umoja? Unapata point? Wasanii wa Kenya wafanye kazi.
mhm, Mhm.
Wawache kubeba gym na kuvaa zile suruali zinawakaza wakienda gym, wanakaa kama wale watu upande ile ingine, wako serious.
Lakini kuna mahali niliona Sabato anakutusi.
Sasa bado ni takataka gani unaniambia?
Sabato niliona mahali anakuchambua tu, ulienda ukiwa huko Tanzania ulikuwa unaosha God Love miguu unamuinamia.
Eh, kabisa. Eh,
Na hapo utasema nini? Utaambiaje Sabato?
ni kwa sababu mi Sabato is not my equal.
Mhm.
Sabato atakutana na mashukuru wajibizane huko.
Eh.
Mi niko level ingine tofauti. Sasa mi ni mtu wa kujibu Sabato kweli?
Mhm.
Mi ni mtu wa kujibu Sabato ni underground, bado ana grow.
Aha.
Wacha grow, akishakuwa mtu mzima tutajibizana naye.
Mhm.
Eh.
Wow, guys, mmeona tulikuwa na shehe hapo na shehe amesha tupea maneno live bila chenga, na tumewaambia huko kwa SG Media TV manze, tutakuwa tunapea live bila chenga.
Sawa kabisa.
Ukimwangalia pale nyuma shehe ameenda kwa Range Rover yake pale yake safi. So tupatane kwenye video next manze, na mimi ni wenyu Safara Gathimiti, na always tunasemaga huku tuko chimbe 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 tete, tuna hunguli tunahungulia manze kabisa.
Pale pale.